Wewe unaweza ukaa upande wa huku hivi kwa mama, upande kwa mama. Sawa, karibu mama.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kweli, kutoka nilikokuwa natoka, nafikiri mtoto wa kwangu alifikiri atazika, lakini Alifikiri atazika.
Alifikiri? Ndio alikuwa anakuambia hivyo?
Ninavyohisi mimi.
Unavyohisi wewe. Wewe eti ulikuwa unawaza hivi kama mama yako anazikwa?
Ndio, kwa sababu babangu
Kwa nini wewe unawazaje mama yako anazikwa? Wewe nimekufundisha imani gani?
Sasa alikuwa anaumwa ila sasa
Nimekufundisha imani gani wewe?
Ya kumkiri Yesu.
Ya kumkiri nani?
Yesu.
Sasa kwa nini unasema unazika? Wewe ulikuwa unamzika kabisa?
Yeye mwenyewe alikuwa anatamka akasema Chezi tumboni alikataa kuja, ndio Kisha kuja.
Na wewe ukajua unazika. Nini?
Chezi changu alikuwa hazitaki. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, mlivyoniombea nimepata uzima mpaka sasa hivi bado najifikiri mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Mpe Yesu makofi. Umewahubiria watu? Umewahubiria watu?
Ndiyo. Kwa kweli ni nimo. Kuhubiria watu nimo.
Umo? Kwa umo kabisa kuhubiria watu.
Nimo.
Umewaambia watu wangapi kuwa umepona?
Kwa kweli nimepona, kila mtu anasikia kabisa kusema mimi hapa nimepona. Mpaka nyumbani kwa na taarifa kuwa nimepona.
Ukamwambia nani kakuponya?
Kwa kweli. Gadi yupo hapa.
Wewe umekosea. Sio Gadi kakuponya, Yesu kakuponya.
Mwenyezi Mungu.
Nani?
Pamoja na Mwenyezi Mungu.
Mimi sijaponya, Yesu aliyeponya. Mungu amekuponya. Wewe waambie watu kwamba jamani, nimeenda kwenye kanisa moja, mchungaji Gadi anamhubiri Yesu, Yesu huyo ameniponya kwa kweli. Wewe unasema Gadi ndo kaniponya?
Kiswahili kigumu.